Malebo. Nilichokifanya kule mwenyewe nafsi inanisuta. Sio kizuri kabisa. Malebo, naomba unisamehe. Ile ni kopo tu. Haliwezi kutenganisha ndugu yangu mimi na wewe. Sawa. Malebo. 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 Malebo unaongea? Malebo, mimi nimekuja hapa ndugu yangu kuomba msamaha. Kopo lisiwe chanzo cha kugombanisha ndugu wetu mimi na wewe. Kumbuka tumetoka mbali. Tumefahamiana sana mimi na wewe. Tumefanya mengi. Naomba unisamehe ndugu yangu. Eh? Malebo.
Nimekusamehe.
Malebo, wewe unaongea? Lakini mbona umenificha kipindi chote hiko Malebo? Ni kitu gani hasa kilifanya unifiche kwamba wewe ni bubu? Yaani mimi nakula na bubu, naishi na bubu, natembea na bubu, kumbe unaongea ndugu yangu.
Tizo, hata mimi nilitamani nizungumze.
Sasa ni kitu gani ambacho kimefanya usizungumze siku zote hizo?
Tizo, mimi nina dhambi kubwa sana. Hata kutamka tena, hata kuzungumza, niliogopa nitafanya dhambi zaidi ya zile. Tizo, nimefanya dhambi kubwa sana ndugu yangu.
Ni dhambi gani hiyo ulofanya zaidi ya kunificha mimi siku zote kwamba ni bubu, kumbe unaongea? Kuna dhambi kubwa zaidi hiyo ndugu yangu?
Ni story ndefu sana rafiki yangu. Wacha nikusimulie.
No.
Pishana bwana.
Mimi kazi nimechoka. Mimi kuanzia leo mimi sifanyi tena hii kazi. Yaani sifanyi tena kazi hii, sifanyi.
Hivi sisi tufanye kitu gani katika hii nchi? Tukifanya hiki kibaya, tukifanya hiki kibaya, mbona wanazidi kutuonea sisi? Ah.
Hawa watu ni yetu sisi, sasa sisi tufanyeje? Kwa sababu hata sisi pia ni Watanzania. Na huu mkamba tunaukata sisi Watanzania nao wanatumia, au sisi Watanzania wanatumia kina nani? Mimi kifupi yani nimechoka tu, yani nimechoka kabisa na siwezi tena kuendelea na hii kazi. Yaani sifanyi tena.
Lakini Shuku, hata sisi pia tuna makosa.
Unamaanisha nini?
Kwa nini tunakata mkaa bila kibali?
Ah, Malebo.
Wewe utakuwa unawatetea tu hawa. Wewe unawatetea tu hawa mali asili.
Mimi siwatetei kitu chochote. Ona mzee John kule anakata mkaa muda wote. Kwa ajili yeye ana kibali. Laiti kama sisi tungefuatia sheria za hii nchi, haya yote asingeweza kutukuta.
Okay. Yaani mimi kifupi tu sasa, mimi kazi mimi nimeshaichokana, siwezi kuifanya tena. Yaani siifanyi tena. Siwezi tena.
Mimi nina wazo. Nenda wewe kapumzike.
Wapi?
Kesho tutaongea vizuri.
Leta maji basi huko. Ah. Ya maji kama unanunua vile humu ndani. Wewe. Nami naipendaga hii. Naipenda kweli yani. Yeah. Kuna jambo mimi limenifurahisha sana sasa hivi.
Najua mume wangu napenda kufurahi.
Na sio kwamba nafurahi kwa vizuri, lakini jambo ambalo kwa kweli jana limeniumiza sana. Hizi kazi zetu za mikaa zimekuwa ni zikiingiliwa kila siku. Na hivi ninavyokuambia, jana tumetoka kufukuzwa huko na watu wa maliasili.
Lakini mume wangu, maisha mpaka lini?
Mimi hata sielewi. Alafu ukizingatia zaidi, sasa hivi ni kiangazi. Tutafanya kazi gani hapa kijijini? Hata mkaa wenyewe mbona unawasaidia Watanzania kama sisi? Sema ndio hivyo. Lakini mimi niko na jambo moja mke wangu. Nataka unisaidie. Mke wangu. Mimi nataka niende kutafuta maisha sehemu nyingine tofauti na hapa kijijini.
Sasa mume wangu, hivi wewe unaona mimi nitaishije hapa?
Naomba unisikilize mke wangu. Hapo utaishi tu. Kama watu wengine wanaweza kuishi, kwa nini wewe ushindwe kuishi? Mimi nakwenda kutafuta maisha tu. Lakini katika kutafuta kwangu nitarudi. Kama nitafanikiwa naweza nikaja nikakuchukua tukaenda huko wote tukaishi. Kama mambo yakienda vingine, tarudi tena hapa kijijini tuendelee kuishi hapa.
Lakini mume wangu, nyinyi mkishafika tu mjini, sisi kwa vijijini mnatutelekeza.
Ndio hicho unachokifikiria. Sikia nikwambie. Najua mimi hakuna mtu ninayempenda kama wewe. Nakupenda kweli. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Naomba tu uniruhusu mimi niende nikahangaike nikatafute maisha. Lakini nitarudi. Nitarudi kwa ajili yako.
Basi
Unaniruhusu? Kweli?
kweli.
Asante sana mke wangu. Ndio ninachokupendea. Yaani nakupendea hapo tu. Naomba basi uniletee maji.
Mama,
Be mwanangu.
kiukweli maisha hapa kijijini mimi yamenichosha kabisa.
Kivipi mwanangu? Mbona sikuelewi unavyozungumza hivyo.
Mama, almanusra jana tu ni uwawe.
Uwawe?
Si hawa wagambo wa maliasili wametukimbiza katika shughuli zetu za kukata mkaa. Kiukweli mama, mimi na Chuku bado kidogo tu tuuawe. Sasa ni kazi gani tunaifanya hapa kijijini? Huu mkaa tunaokata ni kwa ajili ya wananchi wa Tanzania, ni kwa ajili ya wao watu wengine. Sasa sisi tuna makosa gani? Kila kitu tunachokifanya ni kibaya, kila kitu tunachotaka kukifanya ni kibaya. Sasa sisi tufanye nini sasa mama?
Kwa hiyo umefuata huko huko polini?
Wamekuja tena, wamekuja na mabunduki kabisa.
Sasa mwanangu utafanyaje? Hali yenyewe ndo kama hivi, eh? Bila kufanya kazi ya kukata mikaa watu hatuwezi kuishi. Eh? Tutafanyaje mwanangu?
Mama, mimi naona bora niondoke tu. Mimi naona bora niende mjini tu kwa Kakaruda. Nahisi huko ndo kutakuwa sehemu sahihi ya mimi kutafuta maisha.
Ni kweli mwanangu, umepata wazo zuri sana uliloamua. Ila sasa mwanangu, nakusihi, kule mjini magari mengi, eh? Uangalie jinsi ya kuvuka barabara, usije mwanangu ukagongwa, eh? Na kile unachofuata vile kwa kaka yako ndio hicho hicho, usifuate mambo mengine, usije ukawa kibaka. Ukiwa kibaka mwanangu, huwa watakuua. Sheria za mjini.
Ni kweli kaka. Pale unapoenda mjini, usitusahau sisi huko kijijini. Kumbuka sisi tunakutegemea kakaangu.
Usijali dadangu, kwani nyie ndio nguvu ya kunifanya mimi niende mjini kutafuta maisha. Nyie ndio kama jicho langu, nyie ndio kila kitu kwangu. Bila nyie mimi nisingeweza kutoka hapa kijijini kwenda mjini. Na imani naenda kuwatafutia nyie. Niamini mama yangu,
Kweli mwanangu, unaweza kuamini, lakini kama anavyozungumza dada yako, usitusahau na sisi, maana sisi tunakutegemea wewe hapa nyumbani.
siwezi kukusahau, siwezi kumsahau dada na mama yangu. Najua jinsi gani ulivyopata tabu kunilea. Leo hii nije kukusaliti ni jambo baya sana.
Kumbe unakumbuka mwanangu.
So unarudi hapa siku ya siku na ushikwa mwizi huko.
Unajua ndugu yangu, mimi mpaka sasa hivi bado sijaelewa kabisa. Yaani sidhani na sifikirii tena. Na wala sijui nini nifanye.
Kwa nini?
Kulingana tu na maisha ambayo tunaishi hapa kijijini. Yaani maisha yamekuwa ni magumu sana. Kweli ya mazingira mimi tayari nishachoka. Nishachoka kabisa.
Chuku, ndio maana jana nilikwambia kwamba leo nahitaji na mimi na wewe tukutane tuzungumze. Mimi nina wazo nililipata. Mimi naona bora twende mjini kutafuta maisha.
Tuende mjini?
Maana ipo sehemu ya kufikia. Tutaenda kwa kaka Luda, yule mtoto wa marehemu mjomba.
Ndugu yangu. Lakini mimi natamani kweli niende huko mjini. Lakini sidhani kama mke wangu ataweza kunikubalia.
Ushaanza hivyo na wewe. Nikwambie kitu, Chuku. Mke wako anaishi kwa ajili ya wewe utafute pesa yeye ale. Mama anaishi kwa ajili utafute pesa wewe ale. Familia inakutegemea wewe na mimi familia yangu inanitegemea mimi. Tusipotafuta sisi, nani ataweza kula sasa? Mimi na imani hata safari yetu kutoka hapa kwenda mjini kutafuta maisha, na hata hao wataibariki pia. Maana hao ni jicho letu sisi. Sisi hatuwezi kuona bila ya wao. Tunatafuta pesa ili mradi wao waishi vizuri. Au unapenda maisha ya hapa kijijini, maisha ya kukimbizwa na wagambo na mali asili?
Ni kweli unachokisema. Lakini mimi naangalia na mazingira ya maisha yangu niliokuwa nayo. Hivi na uhakika kweli tukienda mjini tunaweza tukafanikiwa?
Mimi na imani tunafanikiwa.
Kwa hiyo tukienda mjini tutafanikiwa.
Mjini zipo kazi nyingi tu. Tutafanya kazi yoyote ile, mradi kazi, hata tutaosha vyombo vya watu, mradi sisi tuishi.
Basi sawa, mimi sina budi kuweza kukubali. Mimi nimekubali kwenda wote mimi na wewe mjini.
Iko ulichokiacha, tuondoke. Tumechoka kukaa kwenye hichi kijiji kila siku tukimbiza, kila siku mara huku, mara huku, mara nini sasa?
Mimi nakuahidi tunaondoka.
Tunaenda.
Tunaondoka wote tunaondoka.
Tunaondoka.
Mama yake huyo.
Ah, mwanangu. Karibu baba.
Haya, asante mama.
Karibu mwanangu.
Kwa kweli.
Naona uko hoi.
Niko sana ni.
Ah, ndio unajibwaga namna hiyo.
Bwana mama, kazi za kijijini hapa zinachosha sana. Tena zinachosha kweli. Zinachosha sana. Kweli mimi nimechoka kifupi yani.
Kwa hiyo mwanangu, tutafanyaje eh? Na hapa ndio tulipozaliwa.
Sawa mama. Mimi bwana kuna jambo limenileta.
Jambo gani tena hilo mwanangu?
Jambo hili bwana mama linaniumiza sana kichwa, lakini ni jambo la msingi pia kwangu na kwako. Mimi nimetoka kuzungumza na Malebo muda sio mrefu.
Malebo rafiki yako?
Ndio.
Mzungumza nini?
Mama, kulingana na maisha hapa kijijini, sisi tumeona bora tuende mjini kutafuta kazi.
We Chuku mwanangu, Uende mjini? Yaani umeshafikia hatua hiyo kweli?
Mama, sasa unafikiria hapa kijijini na kiangazi hiki tutafanya kazi gani?
Hivi ndugu yangu, mjini wewe unakusikia tu mjini mjini mjini. Hivi wewe maisha kama haya kwenda kutoka hapa kwenda mjini kukaa huko, unajua maisha yalivyokuwa magumu? Na isitoshe mji kama mji. Eh? Wewe unataka kwenda mjini ndugu yangu, kuna nani wa kwenda kumfikia kule? Eh?
Mama, Malebo kashamaliza kila kitu. Ana mtoto mjomba wake anakaa kule mjini. Kwa hiyo akasema nitakapotoka hapa tukienda huko tutafikia kwake na hata kazi pia tutapata. Kweli mama.
Lakini ukiangalia kwa kweli na haya maisha tunayoishi hapa, yaani hata nikiangalia mimi mwenyewe maisha tuliokuwa naye magumu, yaani ni taabu, ni taabu. Naona ni bora tu mwanangu nikuruhusu.
Kweli mama.
Unachekelea. Oh.
Kwani wewe upende kuvaa madea mazuri mazuri?
We, madera tena vijola hivyo. Haya, mimi nikuruhusu mwanangu kwa sababu eh?
Basi sawa mama. Acha mimi niwahi kwanza kwenda nyumbani. Sasa nasubiria mpaka jua litakapopoa nirudi tena nikaendelee na kazi.
Basi naomba tu mwage mwenzio akulizi vizuri. Unajua nyumba, ndani ya nyumba mtu na mke wake, na yule na akilizi na mimi nikilizi, basi kaa roho kwatu.
Basi sawa mama. Basi acha nikuache mama.
Haya mwanangu, kama hivyo nilivyokuambia, usisahau kumwaga na mama na.
Haya. Eh. Haya haya, maana hata ugali wenyewe hujapika bwana.
Haya. Si unajua tena mahindi ndio haya hapa, nataka niende nikasage mwanangu.
Eh. Haya.
Dada usijali. Usicheze kama watu wa zamani sasa hivi. Si unajua tena sasa hivi mimi na mwanamke hapa kwa hapa kijijini. Wewe uniamini. Wewe unadanganya.
Sasa lakini unakoenda huko. Maana unapoenda na dadako.
Ndio hivyo mimi naenda mjini dada yangu.
Dadako unapompenda hivi.
Hata nisipompenda dada yangu nitampenda nani?
Watu wenyewe wawili tu. Ndio, lakini usipigeze sana. Utaacha kufanya kazi unafikiria dadako.
Haya mama, mimi naomba nipe baraka mimi niweze kwenda.
Haya mwanangu, kama nilivyokuambia, usisahau maneno niliyokuambia, sawa? Sawa.
Sawa.
Haya bwana, sio unafika mjini huko unaita wanawake wabaya kama wa vijana na afadhali.
Dada mwanamke ni mzuri kama wewe dada yangu. Haya mama, naenda.
Haya mwanangu, nakuombea dua njema eh.
Haya.
Haya. Usisahau mkate.
Haya mama, sija.
Tabia kibogoyo.
Nikwambie mke wangu. Ushinde moyo wako utaishi.
Unajua mume wangu, nitajisikia vibaya sana kukaa peke yangu. Kwa kuwa nimekuzoea.
Jitahidi sana kushinda moyo wako ili uweze kuishi, kwa sababu mimi nakwenda kutafuta tu maisha.
Sawa. Yaani mume wangu nitakumisi.
Hata mimi nitakumisi sana.
Maana nimezoea vile vituko vyako. Nitapenda.
Kweli nakupenda sana mke wangu, tena sana.
Mimi mwenyewe nakupenda sana.
Hodi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Haya.
Karibu mama.
Haya, asante za hapa.
Ah, safi tu. Karibu kayo.
Asante. Maana nikotoka hadi nimechoka jua jua.
Ah.
Haya, marahaba za hapa mwanangu.
Sawa, shikamoo.
Marahaba kwema baba.
Ah, kwema. Karibu sana.
Asante. Haya, niambie.
Mama. Ah, ni kuhusu ile safari.
Aha.
Kwa hiyo mimi leo ndo naenda muda wote na wakati wote na wakati kama huu tunaweza tukaondoka, kwa sababu hapa namsubiria tu Malebo afike.
Sawa mwanangu. Hizo zote ni heri. Ninachokiomba tu uende salama mwanangu, ufike salama, lakini uangalie kwamba hapa kuna mwenzio.
Ndio.
Na mimi mama yako sasa hivi umri umepita, tunahitaji msaada wako.
Alafu mama, umwambie mwanao, maana akienda huko mjini asije kanisahau, maana mjini nasikia kuna wanawake wazuri kushinda mimi.
Oh, hivyo mwanangu.
Nasikia kuna wanawake wazuri kushinda hata mimi.
Hamna mwanangu, sio na mawazo potofu. Mwache mzee akafanye kazi.
Odi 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 odi.
Ah, karibu.
Shemeji huyu.
Bwana huyo.
Ndio.
Safi.
Shikamoo mama.
Marahaba baba, karibuni. Karibuni.
Safi mama.
Za huko baba.
Nzuri mama.
Sasa mchango kama niletee ule mfuko sisi tuondoke.
Yaani leo nimepitiwa kabisa. Nilijua kabisa kama leo tuna safari zetu
Oh, unalala tu, wewe unalala tu, unalala tu.
Nilijua tunaenda kwenye mkaa. Tunakaa leo hujalala kabisa.
Wewe ni nguo kile au tunaondoka?
Haya, haya.
Haya, basi mama haya.
Haya.
Haya, haya.
Ndugu yangu kuoa unanitambia.
Karibuni sana. Jisikieni free, yani jisikieni uhuru. Kama mko kijijini, lakini tofauti ya kijijini na huku. Saizi kule nyinyi mnakuwa mshalala. Ila sisi huku bado. Yaani saizi ndo kwanza kumepambazuka. Karibuni sana. Maji yale pale. Naweza mkaenda mkaoga, nini, jisikieni uhuru. Mimi mwenzenu kulala saizi siwezi. Unanisoma eh?
Kwanza kaka, tunashukuru sana kwa kutupokea na kutukaribisha sehemu kama hii. Kwako pazuri sana.
Ah. Yaani chumba chenyewe kigeto geto. Yaani kigeto geto tu ndo naishi hivi ya.
Kwa kweli hata mimi nashukuru sana.
Napenda mazingira haya.
Kwa sababu ndo mara yangu ya kwanza tuseme kufika mjini.
Karibu sana.
Sijawahi kufika kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru sana kufika.
Basi karibuni sana, mjisikie mko huru. Wewe ni mwangalie wifi yenu hapo. Labda naweza kwa hapo nikaletea soda.
Wifi yetu.
Wifi yenu.
Ah. Vipi ndugu yangu? Bwana mjini kuzuri. Cheki chumba hichi.
Tumezoea vitanda vya nani tu vya kamba.
Hiki hapa hiki. Hiki nani? Lakini kile chumba chako kina matobo matobo.
Meneja, na kama nilivyokuwa nikwambia kwenye simu kwamba na wadogo zangu nawaleta hapo wasaidie, wadogo zangu wenyewe ndio hao.
Sawa sawa. Sawa. Mimi nashukuru kunitambulisha kwanza hao ndugu zako. Na imani nitakuwa nao hapa sambamba kwenye kazi, maana haina maneno. Kwa sababu wote ni wanaume. Hapa kama simu kama kuu tunapita. Kwa sababu na mwenzako anapokuambia kwamba bwana anahitaji nani kazi na nini, kwa hiyo huwezi kumbania kwa sababu wote ni mwanaume. Yeye huyo mwanamume na mimi pia mwanamume.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuhusu kazi hapa haina maneno. Anaweza kaza leo hata kesho, haina shida.
Basi asante meneja, mimi nashukuru. Mimi najua mimi nawe tunaishi vizuri.
Haina maneno.
Au sio? Asante sana.
Mimi nashukuru. Nashukuru sana.
Nashukuru kiongozi.
Haina maneno.
Haya.
Haya sana, nashukuru sana.
Haya.
Sasa kama alivyosema meneja, umeelewa? Hapa nyinyi kazi mshapata, akasema hata leo leo. Kwa hiyo cha msingi nzia kesho likizo.
Hata leo ukitaka unaanza kazi.
Ah, sasa.
Hata leo
Basi sawa.
haina shida.
Tumeelewana?
Polisi wanafanya. Weka basi huko mchanga bwana, sisi tuendelee na kazi. Wewe bwana, wewe nao umekuzidi bwana.
Kwenda ipo.
Ah.
Sasa ndugu yangu, hiyo swala moja tu hapo ndio tunaweka sawa mchana.
Okay, bwana, Malebo. Tuachane kwanza na hilo. Mimi na jambo moja nataka nikwambie. Kwa kesho ni siku ya weekend, kuna jambo nimelikumbuka. Itabidi mimi kesho nisije huku kazini, nifanye tu usafi wa kufua nguo zangu ili niweze kwenda kijijini.
Uende kijijini. Sasa kijijini ufuate nini? Mimi sinaenda. Wewe baki hapa ulinde kibarua. Wote tuondoke kijijini, nani atabaki na kibarua? Au unachokitaka wewe turudi tuanze kutafuta kazi tena. Ndugu yetu wenyewe katafutia kazi kwa mashaka mashaka tu. Wewe baki hapa, mimi naenda kijijini.
Lakini tambua hata mimi nimemiss familia yangu bwana.
Kibarua ndugu yangu, wote tukiondoka hapa, turudi tutatafuta kazi. Kama unavyojua ndugu yetu mwenyewe, tutafutia kazi kwa mashaka mashaka. Na kama tuondoke, atabaki na nani sasa? Wewe nenda tu kibarua hapa. Hii ni kazi za shida hizi. Kupata kazi hapa tumshukuru Mungu. Wewe baki tu.
Basi sawa. Tutakapofika kijijini,
Wewe uendelee. Kwani stori zetu zinakuhusu nini?
bwana wewe endelea na shughuli zako bwana.
Wewe endelea. Wewe unashughulikia wapi? Fanya mambo yako huko.
Basi mimi nachotaka nikwambie tu kitu kimoja. Ukifika tu kijijini, kwambie unikumbuke, uendelee kuniombea tu dua.
Tuko pamoja. Chapu kazi tu. Walete lete lete.
Amina.
Hey, Juliana huyo.
Niambie basi.
Karibu shoga yangu.
Nimekumisi muda mrefu.
Hata mimi naona maana umenisusa.
Hamna bwana, mambo mengi.
Shoga yangu pita dukani kuchukua hata kitu cha ukarimu.
Hata kuamka pia umechelewa.
Shoga yangu, leo nimechelewa kweli kuamka. Nilikuwa najisikia vibaya.
Nakuona tu hapo sasa hivi ndio unaosha vyombo.
Sasa kupendeza shoga yangu, upendeza.
Sana ushaanza kunenipa wapi?
Nimenipa shoga yangu.
Umenenepa wapi?
Nyumbani hawajambo.
Hawajambo, si wewe hapa.
Mimi si jambo.
Maana siku hizi umejifungia ndani, sijui mume alikwambia usitoke.
Shoga yangu wewe. Yaani sasa hivi ninavyoshinda nyumbani, sio nakaribia kuwazindiko sasa.
Wewe naye bwana ushaanza.
Ndugu yangu, mimi nipo tu hapa.
Aha! Shemeji huyo.
Jamani. Wow.
Vipi kwema?
Kwema. Hebu tena
Sasa hizi.
Salama mzima.
Niambie shemeji yangu.
Shemeji. Mume nimepa hivyo.
Mjini pazuri. Ah, tafute sehemu kwanza tukae.
Karibu.
Amina eh. Bwana mimi nachelewa. Subiri tu kwanza niende zangu nyumbani.
Shoga yangu mara hiyo.
Hamna bwana, si unajua kazi nyingi siku hizi.
Shoga yangu mimi hapa nipo na shemeji yangu, ni leo na furaha zaidi hata siku zote.
Haya bwana, ngoja mimi niende.
Karibu shemeji.
Safi shemeji. Mazima hapa.
Umenenepa shemeji.
Kawaida tu.
Naona mume wangu atakuwa kakuzidi maana na ule mwili wake. Niambie, mbona umekuja peke yako?
Kwa hiyo usiojua sana usiku wa kiza.
Ushaanza shemeji.
Mpaka muda mwingine nakuwa najiuliza, umemkosea kitu gani? Maana sio kwa unyama anaweza kukufanyia shemeji yangu. Hivi ni binadamu gani ambaye anashindwa kuwa na huruma? Anajua jinsi gani alivyokuwa hapa kijijini, anajua jinsi gani unavyoteseka hapa kijijini. Yeye ameenda mjini, tunatafuta maisha, lakini yeye anatafuta wanawake. Mbona ni swali lishakuwa geni sasa? Na mimi niweza kugombana naye kwa ajili ya masuala yake hayo hayo ya kubadilisha wanawake kila siku.
Kwa shemeji, kwa hiyo utakuniambia mume wangu sasa hivi ana wanawake?
Yaani tena sio mwanamke mmoja, ana wanawake zaidi ya wanne. Yaani shemeji, nimegombana na kwa ajili ya tabia zake. Kwa ajili anakuwa anabadilisha wanawake kama nguo. Hajui kama kijijini ameacha mwanamke. Unajua kitu kimoja ambacho mimi kinachoniuma. Kwa nini anaweza kumpa pesa yule, anashindwa kukutumia wewe hela nyingi?
Shemeji. Kwa nini amebadilika shemeji?
Inauma sana. Inauma sana shemeji yangu. Yaani Chuku ninayemjua sio yule ambaye alikuwa kipindi kile. Chuku alikuwa anakujali kwa kila kitu, lakini sio Chuku huyo kuwa kubadilisha wanawake kama nguo. Sasa unaona mimi nakudanganya shemeji yangu? Sikudanganyi. Maana ana mwanamke wake mmoja mwenye pesa kukushinda wewe. Tena kibaya zaidi, nimeweza kugombana naye kwa ajili yake. Hivi shemeji ni mtu gani? Anaweza kuheshimu hisia zako? Mbona mnaweza kulivumiliana hapa kijijini? Kwa ajili gani ya kufika mjini kuweza kubadilika shemeji yangu? Hata mimi inaniuma. Inaniuma sana shemeji. Kwa nini anakusaliti? Kwa nini? Kikweli hata mimi shemeji inaniuma sana. Vitu vingapi umeweza kumfanyia anashindwa kukufadhili? Shemeji amekufanyia kitu cha unyama sana. Hela anazoweza kuzipata zote ameweza kukupa shilingi 5,000. Ameniagiza nikupelekee shilingi 5,000.
Hapana.
Itakusaidia nini sasa hivi?
Hapana. Shemeji hapana. Mimi siwezi kuchukua 5,000.
Chukua tu, utafanyaje shemeji yangu?
Sasa shemeji, unavyoona mimi kijijini itanisaidia nini? Siku zote shemeji kaka analetea 5,000.
Usilie shemeji yangu. Haya ni mapito tu. Shika tu shilingi 5,000.
Mrudishie tu mwenyewe.
Sasa usilie shemeji yangu, usilie. Haya ni mapito tu. Umesikia shemeji? Kalete begi niweza kwenda kumwangalia mama yangu. Usilie shemeji. Hayo yote ni mapito tu.
Naenda. Shemeji. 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 Mimi hapa Malebo. Nifungulie shemeji yangu. Ndio. Shemeji, naomba niruhusu niingie ndani ili tuzungumze.
Kuna nini kwa usiku?
Kumbuka mchana nilikwambia kwamba baadaye nitarudi. Nirudi tuzungumze shemeji yangu mara moja tu.
Shemeji.
Kweli shemeji, hatuoni mtu, tuingie ndani. Kiukweli shemeji, alichokufanyia Chuku ni kitendo kibaya sana.
Hata hivyo shemeji, lakini mbona saizi usiku?
Shemeji, niko hapa kwa ajili yako na mimi niko upande wako.
Sawa, lakini shemeji, unajua saizi ni usiku sana.
Nalijua hilo, ila mimi naomba kuna jambo moja tufanye.
Kitu gani?
Shemeji, mimi naomba utembee na mimi. Shemeji, mimi naomba utembee na mimi.
Ha? Shemeji.
Nina maana kubwa sana.
Shemeji, siwezi.
Hata kesho na kesho kutwa Chuku akija kujua, naye ajisikie vibaya.
Lakini shemeji, unajua kumbuka yule ni rafiki yako na mimi nampenda sana mume wangu shemeji.
Najua rafiki yangu. Sasa mimi napenda uumie. Mimi sipendi uumie shemeji yangu.
Hata hivyo shemeji, wewe ndio kunisaidia, lakini shemeji mimi siwezi Shemeji hapana.
Ngoja nikwambie kitu shemeji yangu. Ngoja basi shemeji. Kwa leo tu shemeji.
Shemeji subiri basi, subiri shemeji.
Shemeji nikwambie.
Ah. Shemeji. Shemeji.
Kabisa kitandani.
Subiri basi shemeji. Shemeji. Subiri. Male. Male. Ndio kucha.
Kweli kumepambazuka. Kiukweli usiku wa jana nimeenjoy sana kulala na wewe. Ni kama mara yangu ya kwanza vile kutembea na mwanamke. Usijali. Wacha mimi niende mjini.
Da, nashukuru sana mwanangu kwa hiki kidogo walichoniletea.
Usijali mama.
Yaani Mungu azidishie baraka. Na ningependa hata pia rafiki yako naye angekuja kuniona.
Atakuja tu siku moja, tutakuja wote.
Kweli eh?
Haya mama.
Ah, haya baba.
Mimi naona bora nikuage niondoke.
Haya baba.
Maana kijijini kwenyewe hapa gari lenyewe ni moja tu la kwenda mjini.
Hamna tatizo baba.
Haya mama. Acha mimi niende.
Haya mwanangu.
Haya mama.
Shamaliza. Naongea nao shamaliza. Kaa. Hivyo unachukuliaje? Hivi unajua ni yaani hivi unajua matatizo ambayo unanikuta kule?
Kwani kuna nini?
Unajua ulichofanya? Yule nani yako alikuwa shemeji yako, ndugu yangu, si ndio?
Shemeji. Ndio.
Ila alafu nataka uniambie ushemeji gani unakutana vichochoroni.
Rafiki yangu.
Sio haraka sana kuja umeona moto.
Anita.
Kwa hiyo mkaona bora mkakae vichochoroni, si ndio? Wewe umeona nini? Sogea hapa. Mimi napoteza hela nyingi sana kwa sababu hapo unaleta habari za ajabu. Unaleta habari za ajabu mimi? Unaleta habari za ajabu. Sasa subiri leo utapigwa.
Rafiki yangu.
Sogea hapo nikwambie.
Tena ustaki nikajaza hawa watu wote wakajaa.
Rafiki yangu.
Rafiki yako eh? Kwa sababu shemeji yako kama kwenda kwa chochote sio? Ah, vipi? Toka hapa.
Hivyo mwanaume gani unakuwa na wivu kiasi hiko?
Ah.
Ha?
Yaani kwenye mali yangu mimi unaniambia na wewe sio?
Wakike sasa.
Unakuwa na wivu kiasi gani hiko?
Wewe tulia basi.
Nisikilize, wewe rudi ndani. Wewe ndiye wangu mimi, sio demu wako wewe.
Ah. Sasa utampiga hapo.
Yaani sitaki kurudia maneno mara mbili. Naomba uingie ndani.
Hapo kuna nini? Kuna nini? Ha? Huyu kafanyaje?
Kanipiga.
Ama kuingia naye basi. Umenisikia? Subiri. Huyu mtoto hajamzaa wewe, nimemzaa mwenyewe kwa uchungu. Umenielewa? Umenielewa? Tena tabia kumpiga piga mwanangu ukome. Au kashinde wewe, umezala miguu imetangulia miguu. Ha? Pumbavu mkuu, muangalie kinyago cha mpakule hiki. Tena kama huna haja kumpiga mwanangu. Mwangalie mwanangu jinsi alivyo. Na wewe sawa? Pumbavu nini wewe? Kwenda zako kule. Kama utakupiga piga dadako mama yako mzazi. Wewe mjinga nini wewe? Na wale wako kimuulia tena nitakukomesha. Wewe si mwanamume, kaa nje kuonyesha hapa. Mpumbavu karagosi wewe. Naenda kwa mimi kila siku.
Nimwache.
Sasa wewe unafuatilia.
Mwacha.
Mwacha ndio. Mwanangu mzuri kama hivyo afikiri masiala.
Malebo rafiki yangu. Mimi kuna jambo moja nikufikiria.
Jambo gani tena?
Najua toka jana nilikwambia wakati uko kazini kule. Kwa nahitaji kwenda nyumbani.
Mimi sijaona hata wewe hicho unachong'ang'ania kwenda kijijini. Kwa sababu ninavyoenda mimi ndo kama unaenda wewe. Mimi naenda, wewe usijali.
Huwezi kwenda awamu mbili zote. Kwa sababu awamu ya kwanza umeenda nimekuachia. Awamu ya pili tena huko uenda nikuachie. Ah, wewe ni wewe tu bwana, vipi?
Chukua nikwambie kitu. Mimi nina maana. Wote tukiondoka kwenda kijijini tutapoteza ajira yetu. Alafu tambua sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kazi. Kwenda kijijini haina faida yoyote. Acha mimi niende kwa awamu inayofuata. Taenda wewe ndugu yangu.
Lakini imezidi. Kwa sababu mimi awamu ya kwanza nimekuachia. Awamu ya pili tena uende. Hata mimi nimemiss familia yangu, nataka kwenda kuiona.
Sasa lengo tubishane tufukuze kazini au vipi? Ndio maana mimi nasema wewe mimi niende, wewe ubaki hapa. Mbona safari ziko nyingi tu ndugu yangu. Safari itafuata taenda. Tutapoteza kibarua chetu bure kwa uzembe wetu wenyewe. Tunang'ang'ania safari safari. Zitatusaidia nini sasa hizo safari? Kama pesa mimi napeleka nyumbani, nampelekea mkeo na nampelekea mama. Na kama pesa napeleka mimi kwa mama yangu, tatizo lako liko wapi?
Sasa na mimi tatizo langu kuwa na mimi nataka niende.
Utaenda kwa awamu inayofuata.
Sasa kwa nini wewe uende awamu zote?
Ah, hii ndio ya mwisho mimi kwenda, siendi tena.
Ah, haiwezekani. Kama ni vipi tuende wote.
Sasa tunabishana. Kama tunabishana basi tupoteze ajira. Bila mimi taboni, wewe mimi ni mjomba, mtoto wa mjomba wangu. Anatutafutia kazi, ila kazi itakuwa kwako wewe kuipata kazi nyingine. Hiyo ni shida.
Ah.
Sasa kama unataka tuje tuende kutafuta tena kazi, ah, nenda. Nenda. Mimi nina maana mpaka nakwambia hivi nina maana. Mimi mara yangu ya mwisho hii kwenda.
Lakini Malebo wewe unanionea sana. Wewe unanionea sana. Safari ya kwanza umeenda nimekuachia. Safari ya pili umeenda nimekuachia. Kwani na mimi usiniachie tu nikaenda kuiona familia yangu?
Ndio maana nimekwambiaje Chuku, mimi mwenyewe natamani uende. Hii itakuwa mara yangu ya mwisho kwenda. Kesho naenda, wiki inayofuata utaenda wewe. Tatizo liko wapi hapo ndugu yangu? Kwanza kuita majirani wote watuone kama sisi tunagombania kwenda kijijini.
Sawa bwana, wewe nenda tu bwana. Lakini
Kuisha habari yako.
Ndugu wangu sisi unabadilika. Mara unanyoa viduku nini? Ushamba ushamba sasa hivi ushaanza kutoka. Unanyoa mpaka viduku nini? Ila ndo safi. Lazima ubadilike. Ukiwa mjini lazima ubadilike. Ila nini? Hii singlendi. Yaani hii nguo unamaanisha. Ukivua ujifue. Mara nyingi mkirudi kazini mnajifahamu mmechoka, maji hamtaki kuchota, kufua hamtaki. Yaani mshazoea habari zenu za vijijini. Nguo unavaa mpaka mwezi mzima, nguo hiyo hiyo, ubadilishi, uvui. Sio kijijini, hapa mjini.
Ah, usijali kaka. Ndio maana nimevaa hivi mradi nifanane na kama wewe blaza.
Cha msingi ambacho ningependa kukuambia hapa mjini, achana na swala usharo, sijui nini nini. Mimi mzoefu, usiniige mimi. Takiwa wewe kama wewe, ukumbuke kijijini kule umeacha familia. Yupo shangazi, Dada yako, ni familia yako ile. Kwa hiyo unapopata kidogo inabidi watumie.
Kwa hilo kaka, wewe ondoa hofu, kwa sababu hata mimi nilipanga wiki hii niende kijijini kuangalia familia yangu, mama, dada. Ile ndio familia yangu na ile ndio nguvu iliyonifanya mimi nije kutafuta mjini. Kwa hiyo kaka, wewe ondoa hofu kabisa.
Cha msingi kama utaenda basi wasalimie, salimie shangazi, salimie dada yako. Najua ni demu wangu. Siku ya kijijini mwenyewe nini? Nachukua kama kawaida.
Kwa sababu mimi ile pale mimi dada yangu.
Ah, umekasirika, mimi shemeji yako.
Unawaigiza tena kumwambia dada.
Ah, waambia habari gani hizo? Nao yeye wanasemaga mtoto wa shangazi na mjomba ni nyama chamu.
Basi sawa, mimi nitaenda ila Chuku nitamwacha. Chuku nitamwacha maana tukienda wote sasa tukafukuzwa kazi. Kwa tutamwacha. Au nyingine ataweza kwenda yeye, mimi nikabaki.
Basi hamna tatizo kama nilivyokuwa nimekuambia hapo awali. Ukienda wasalimie sana, mimi nimewamisi.
Basi sawa kaka.
Kiukweli mimi mwenyewe natamani hata siku moja niende kidogo nikawaone.
Utaweza kula bwana. Shem.
Ndio.
Niambie.
Hali.
Safi kwema. Nilikuwa nafika kijijini. Nimefika tu nyumbani mara moja nikaamua nije kwako.
Mbona begi yangu?
Begi. Begi simeacha nyumbani nikaamua mimi nije. Nilifika tu nikaamua da. Nikaamua mimi nije. Maana mjini kila nikikaa, naona akili haipi. Naona kabisa kama kuna kitu kimepungua kwenye mwili wangu. Naona ngoja nirudi nyumbani hapa kidogo nipate moja. Sasa tunafanyaje? Eka tuachie tu.
Lakini shemeji.
Lakini nini? Hapa chakula ndo tukiingia ndani.
Angalia basi tawatu.
Sasa tuangalie nini sasa na wewe? Sasa tena tuanze hivyo mnyute mnyute huo, sisi tunapa nini? Ndio tushakuwa watu wazima bwana. Wewe unanilio, mimi kama nilinga langu moja. Fanya tu
Malebo.
Malebo. Malebo, wewe sio mtu wa kunifanyia kitu kama hiki. Na Malebo, umeniacha kule kwa ajili ya kuja kunifanyia ufadhili kama huu. Usitaki niamini Malebo. Usitaki niamini kabisa. Ah! Malebo. Nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Ingia ndani, nenda kachukua nguo zako. Ingia tu ukachukua nguo zako uondoke. Usi ndio wema uliotendea. Umeshindwa kusubiri ili mume wako nije. Unaamua kutembea na rafiki yangu wa damu kabisa. Rafiki yangu wa damu. Nashukuru sana kwa ulicho. Asante sana. Sikufikiria kabisa kama ungeweza kunifanyia kitu kama hiki. Asante. Nakwambia asante sana. Niache. Mimi natoka hapa. Nakwenda kijiweni. Ila nitarudi baadaye. Vipi? Baadaye. Rafiki yangu.
Ndio rafiki yangu.
Saizi
Safi, kwema.
wema. Rafiki yangu. Mimi nimekuja hapa na jambo moja tu.
Jambo gani?
Leo unavyoniona hapa nimetoka kwenye matatizo.
Tatizo gani?
Huwezi kuamini. Rafiki yangu Malebo, tena rafiki wa damu. Anitendee jambo baya sana. Malebo nimemfumania na mke wangu.
Malebo huyu kweli shida. Kuhusu urafiki huu, mimi nilijua tu mwisho urafiki ni ubaya. Ai, yaani sasa yani umempa aise, mimi nisemeje? Sio rafiki mzuri huyu.
Mimi nashukuru tu.
Ila kwa ulichukua uamuzi gani sasa?
Unajua ndugu yangu, mimi tamani nimekuja kwako kwa sababu mimi hata alipoondoka ondoka pale nimeamua tu nimsamehe tu aondoke.
Ni hivi kiwepesi pesa.
Kwa fikiri ningefanyaje? Kwa sababu watu wenyewe tunaishi hapa hapa kijijini.
Ila umejitahidi. Mimi nakupongeza sana kwa ujasiri ambao ulikuwa nao. Hapa kijijini Malebo tunakaa naye na wewe Chuku tunafahamiana. Ningefanya vibaya, kama ndugu zake ningeweza kukuelewa. Mimi nakupongeza sana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Lakini mimi acha tu niende kwanza nikapumzisha akili yangu.
Mimi nahisi kama kuna jambo hata kuzungumza tunalificha.
Hamna, tutaonana bwana wakati mwingine. Acha niende kwanza nikapumzisha akili.
Sasa Yesu bibi sangao tangu nikupe maji ya kunywa rafiki yangu.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Haya, haina shida.
Haya.
Karibu tena.
Haya, baadaye.
Lakini sasa mimi nilijua tu urafiki sio urafiki. Urafiki gani wale?
Hodi.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama tu, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante, nilikuwa nimekuja kumuulizia Amina.
Bwana, kikweli mwenyewe sasa hivi ndo nimetoka kijiweni. Porudi hapa sijamkuta. Sasa hata sijui atakuwa ameenda wapi.
Haya, kwa sababu mimi nilimuulizia akaniambia baadaye ukija utanikuta. Sasa kama sijamkuta basi mimi nirudi nyumbani.
Basi hamna tabu. Karibu tena.
Haya, asante.
Haya.
Sana. Ah, usi mti gani? Kwa ngumu kiasi. Vipi mwanangu? Mbona unalia? Ongea basi. Umefukuzwa na nani? Kisa nini? Eh? Hebu ongea haraka haraka. Kisa nini kakufukuza kwa sababu vipi?
Baba, mimi nimemfumania tunashangaa
Ba Amina, huyo anaongeaje?
Na mke wangu. Ah, sawa mke wangu. Huyu mwanetu amemfumania mme wake, alafu kamfukuza, ndio anarudi analia.
Yaani yeye kamfumania mwanaume, alafu mwanaume tena kamfukuza huyo. Hivi huwa inaingia kweli akilini?
Ah, hilo swala mimi bado sijajaa akilini na ndio maana namhoji.
Inawezekana huyu amefanya ujinga akafumaniwa na mwanaume, na ndio maana huyu akamfukuza, sasa anakuja analia.
Wewe Amina, hebu sema kweli. Kweli wako kabisa useme. Wewe sio kama haiwezekani ufumanie mwanaume hapo tena amfukuze. Kwa nini kwako afanyie hapo ufukuze? Eh? Mama kweli mimi nakwambia. Ndio kweli, usitake kudanganya kwa sababu nyewe tu siku hizi unaweza ukafanya makosa wewe, alafu unamdanganyia mwanaume. Wewe kweli wewe una yaani akili pia akili haingii kabisa. Haingii.
Sasa nachosema mimi kama mzazi, mimi nakupokea, lakini nitalifuatilia kwa kina kirefu mpaka nijue mwisho wake. Karibu ndani. Ingia, hujaua kwenu.
Wewe jichanganye.
Hapa ndio nyumbani kwako.
Unajua haya masuala ni mambo sio ya kufikia. Piki hicho kiongea mwana anaficha ukweli.
Ndio maana mimi nilisema kwamba nilifuatilie, kwa sababu watoto wa siku hizi kama nilivyosema mwanzo, watoto wa siku hizi wanaweza wakafanya upuuzi wao alafu wakawa wakafukuza na wanaume zao ukiwa usiwapokee kirahisi rahisi. Lakini sasa
Kwa sababu gani? Sikiliza nikwambie. Kwa sababu haiwezekani. Itawezekanaje wewe ufumanie mwanaume alafu mwanaume wewe akutimue? Huyu muongo kuna hicho alichokifanya. Kuna hicho alichokifanya, yani kaondokea aibu na utalisikia hivi.
Sasa nachosema mke wangu, mimi ndio baba mwenye nyumba. Hili swala nitalifuatilia kwa kina kirefu, nijue mwisho wake. Haiwezekani hilo swala mtu afumaniwe alafu amfukuze mwenzake. Ni swala ambalo ni gumu.
Haingii akilini.
Mimi nitalifuatilia kwa kina kirefu kama mzazi, nitalichukulia kama mzazi mpaka nijue mwisho wake.
Jamani, kwa kweli maajabu. Mimi sijawahi kuona hata siku. Sijawahi kuona na wala kusikia katika maisha yangu yote. Sasa wewe ole wako nisikie wewe ndio umefanya ubaya.
Bwana safi.
Yangu.
Bwana.
Vipi?
Safi bwana, vipi bwana?
Safi vipi harakati?
Bwana, mshukuru Mungu.
Ndio. Haya. Wapi sasa hivi?
Ndugu yangu, hapa jinsi unavyoniona, huu mguu ulikuwa kwako.
Ndio. Wa kwangu mimi?
Yeah.
Okay, sawa.
Ndugu yangu, mambo bado ni magumu. Kama nilivyokuambia juzi.
Ndio nakumbuka.
Sasa bwana, shemeji yako leo ni siku ya tatu. Haonekani nyumbani. Kwa nimeamua ni bonje nikufuate, unisindikize kwa wazazi wake nikamuona kama yupo.
Nitaka niulize tu. Hiyo safari itakuwa kesho ama kesho kutwa?
Mimi naomba tu hata kama ikiwezekana kesho sisi tuanze safari.
Basi kila la heri.
Ya, nashukuru Mungu sana.
Haina shida. Wewe ni rafiki yangu na hapa kijijini naishi kama ndugu yangu. Yaani kama ndugu vile.
Ndio.
Tuko pamoja.
Basi nashukuru Mungu sana. Sasa kulingana mimi niko nakuja kwako huko.
Basi hamna shida.
Basi ina haja tena tukarudi wote tukaenda huko.
Sawa, mimi nikaenda hapo kwa mzee Asmani hapo.
Basi sawa, hamna tabu, naweza tukaenda.
Hamna shida. Twende. Hizi harakati nyingine hizi.
Ehe, niambieni ujio wenu.
Tunashukuru ila ujio wetu sisi. Mimi sina mengi sana kusema. Ujio wetu kwa sababu ya binti yako. Ila kwa sababu wote wapo, basi mhusika mkubwa si yupo. Tazungumza.
Sawa. Mimi nashindwa hata kuzungumza. Na sijui hata nianzie wapi kusema. Lakini acha tu nikwambie ukweli. Malebo sio mtu wa kunifanyia kitu kama hiki. Na Malebo umeniacha kule kwa ajili ya kuja kunifanyia ufadhili kama huu. Usitaki niamini Malebo. Usitaki niamini kabisa. Malebo. Nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Nashukuru sana kwa ulichonifanyia. Ingia ndani, nenda kachukua nguo zako uondoke. Ingia tu ukachukua nguo zako uondoke. Usi ndio wema ulionitendea. Umeshindwa kusubiri ili mume wako nije. Unaamua kutembea na rafiki yangu wa damu kabisa. Rafiki yangu wa damu. Nashukuru sana kwa ulicho. Asante sana. Sikufikiria kabisa kama ungeweza kunifanyia jambo kama hili. Asante. Nakwambia asante sana. Niachie.
Unaona mama Amina?
Nimeona, si nilikwambia? Mimi nilikwambia huyu muongo.
Sasa mtu ufumania hapo unakimbia wewe nyumba yako. Unamkimbia ambaye yule ufumania. Hivi kweli inaingia akilini?
Yaani alipokuja huyu alisema kwamba yeye kule kafumania mwenzake, alafu anakumbe eh?
Shaka kwa
Kwa nini umefanya hivi mwanangu? Umenitia aibu kubwa sana. Mimi nitajificha wapi mimi kwa mkwe wangu huyu? Eh? Kitendo ulichokifanya ina maana cha aibu. Natamani niingie hata chini mimi nijichimbie kwa kitendo ulichokifanya mwanangu.
Mbona kuja unalalamika unalia lia?
Eh? Unaitwa pumbavu hapa?
Nisamehe.
Baba, hata hivyo lakini mimi nimemfuata mke wangu.
Ni kweli.
Nahitaji kwenda naye nyumbani tuendelee kuishi kama zamani.
Baba, mimi sie.
Utaenda.
Bana wewe unanuka.
Utake usitake utaenda kwa mmeo.
Wewe
Sasa kina baba, mimi naombeni kitu kimoja.
Ndio.
Mimi nawaruhusu muende. Huyu atakufuateni, atakuja.
hizi tabia umezichukua wapi kwanza wewe? Yaani tabia mbovu mbovu mbovu. Mbovu.
Naona aibu sana mimi.
Basi
Kitendo alichonifanyia huyu mtoto, alichofanya mtoto, yani ni aibu kubwa sana alionifanyia. Sikutegemea kama mwanangu angefanya hivi.
Yaani yeye ndio linafumaniwa afu linakuja gaba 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 gaba.
Naomba nendeni, nendeni, huyu atakuja.
Nimefumania tu kanifukuza. Yo, uone.
nashukuru sana mama.
Una nini mwanangu? Mbona sikuelewi? Eh? Una siku ya tatu leo kazini huendi? Wewe unakaa ndani moja kwa moja. Kutoka nje unachungulia na urudi ndani. Una nini wewe?
Yaani mama, hata mimi naweza napenda nitoke nje nionekane. Hata mimi napenda nizure kwenye hichi kijiji, maana ni muda mrefu sijaja. Lakini mama, mimi nitaweka wapi sura yangu? Nitaweka wapi sura yangu mama?
Sababu ni nini? Mimi ndio mamako usiniambie, eh?
Nimemkosea sana Chuku, nimemkosea sana Chuku. Yaani
Chuku umefanya nini? Mbona uniambie sasa niambie mimi ndio mama yako. Tumwambia nani hakuna zaidi ya mimi.
kikweli mama, hata hivyo hata wewe nashindwa hata kukwambia mama yangu. Nashindwa hata kukwambia. Ah, mimi mama, mimi naona bora niondoke tu mama.
Malebo. Malebo. Kwa nini mwanangu anafanya hivyo lakini mwanangu mimi ndio nakutegemea. Wewe unaenda kwa Malebo.
Mama, mimi naenda, siwezi kuweka wapi, nitaweka wapi sura yangu mama hapa kijijini? Ah.
Wewe umefanya nini huyo Chuku? Mbona sikuelewi mwanangu? Malebo. Malebo kafanya nini huyu Chuku muda wote? Mbona huyo mwanangu anafanya Chuku? Chuku kafanya nini? Muda wote Chuku analalamika Chuku Chuku. Kumbe Chuku mwanangu ndio anamweka ndani mwanangu, si ndio? Anakosa hata amani. Mimi lazima niende kwa Chuku. Sielewi. Mimi sikubali. Mimi sasa hivi naenda kwa huyo Chuku nikamwangalia. Kafanya nini mwanangu?
Kwa nini lakini kwa nini? Kwa nini mimi? Na mama Malebo hajaona watu wote wengine huko mpaka hajanifanyia mimi kitu kama hiki.
Sio hivyo. Mimi nilijua tu urafiki wenu wa kinafiki. Mimi nilijua tu kabisa.
Yaani mimi kwa kweli yani kitu kama hiki mimi siwezi. Yaani sikiwezi kabisa.
Mimi nilijua tu huu sio urafiki huu. Urafiki ndani ya wanawake.
Ina maana Malebo mimi kaniona mimi ni wa kiasi gani kwa maana hiyo?
Eh?
Kaniona mimi wa kiasi gani? Kwa nini anakuwa ananitishia amani kiasi hiki kwa ajili ya jambo hili?
Lakini kosa la kwako wewe.
Mimi mkosefu.
Ndio wewe mkwendo mkosefu.
Sasa kama mimi ni mkosefu, mimi nitakachomfanya Malebo, hii dunia yote itasimama. Mimi nakwambia.
Utafanya nini wewe?
Wewe subiri. Mimi naomba niachie.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Niachie kwanza, mimi niachie. Niachie.
Subiri kwanza.
Kwani Malebo mimi ananichukulia hivyo?
Sikiliza kwanza.
Kwani mimi Malebo ananiona mimi?
Ngoja, ngoja kwanza.
Kwa mimi ananiona mimi kama mtoto mdogo Malebo?
Kwanza uende kwa nini hapa? Ngoja kwanza, ngoja.
Achana.
Sikiliza. Mimi rafiki yako.
Ina maana Malebo alichokifanya ni
Mimi rafiki yako.
Sasa nimekukuta. Eh? Nakuuliza, eh? Kakufanya nini mwanangu Chuku? Umemvutika ndani siku tatu kazini haendi. Eh? Na hivi nakwambia kashaondoka alikwenda sijui kama kaenda wapi. Nikimuuliza kisa Chuku Chuku. Kakufanya nini?
mama. Mama ulivyokuja kwanza jiangalie. Mama tena jiheshimu. Heshimu sana.
Mimi heshimu nini?
Mimi nakwambia
Hapa ipo na hasira mwanangu sijui kama kaenda wapi. Wewe unataka niheshimu heshimu nini sasa hivi?
unaliona ile panga litakuja kuishia hapo mwilini mwako. Litakuja kuishia hapo mwilini mwako.
Hebu ngoja.
Mimi nakwambia kabisa.
Kakufanya nini ndio mwanangu nakuuliza muone kwanza.
Kwani huyo mama anakuja naye anakuja anakuja kitu.
Ngoja kwanza.
Hebu niachie kwanza, mimi nimuoneshe, niachie, niachie. Mimi niachie, naomba niachie. Niachie kwanza.
Subiri kwanza. Mimi sikuachie.
Mimi niachie.
Mimi nataka mwanangu kwa sasa hivi nataka mwanangu nimuone.
Wewe kwanza sikiliza bwana. Sawa, sio unakuja unapeleka peleka kama kibiriti.
Lazima nipape mwanangu aondoke kwenda siku nyingi kama kaenda wapi? Mimi na hasira mwanangu.
Usiwe mpumbavu wa akili.
Mimi kila ninapoenda Chuku Chuku kafanya nini mwanangu?
Sikiliza kwanza. Unakuja sehemu upate kuelewa nini mwanao akafanya tukio gani. Mimi nakwambia mwanao hapa amefumaniwa na mke huyu jamaa.
Eh?
Wewe hujui.
Amesimamiwa.
Eh? Unakuja tunapayuka tu. Eh?
Pole sana ndugu yangu. Huo ndio ukubwa, lakini huu mambo. Msimkarudia.
Malebo mimi kaniumiza moyo wangu.
Mimi nilijua tu huu rafiki mwisho wake itakuwa ni mikiki. Kuna kitu kimoja ambacho ngoja kwanza bwana. Sikiliza, piga moyo konde. Sawa? Piga moyo konde. Kama ulishamwacha mundani, katoka kiusalama, msiende kutafutana huko mitaani, itakuwa zahama. Mambo gani hayo?
Lakini Malebo hakujua kama mimi ni rafiki yake. Hakujua. Hawajui kwamba mimi pia Amina nampenda kiasi gani, kwa mimi mke wangu hajui.
Anajijua hilo. Anajua hilo. Ila binadamu, yani kila binadamu ni mkosefu tu. Sawa. Hilo ndio kosa lake. Wa kumtaka ambaye yeye ni shemeji yake. Sawa. Hivi mimi nataka nikuulize. Tatizo lilikuwa nini mpaka yeye Amina akaenda kwa yule? Hapa kujiuliza. Si umeelewa vizuri?
Mimi labda nataka niseme kitu kimoja. Mimi nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana. Mimi nashukuru sana kwa msaada wako.
Habari yako shemeji?
Salamu yako na mali, kauze huko mwangalie vile. Yaani ninavyokuchukia yani wewe, liangalie. Toka huko, salimie mimi. Liangalie vile. Yaani nakuchukia wewe. Liangalie. Yaani wewe. Hey. 1000. Wewe usinitanie wewe. 1000 nimekwambia. Wewe mimi sijaja mjini kushangaa magari hapa. Mimi sijaja kuhesabu magari hapa. Hapo ndio nataka niwakomeshe wale mnaokula chakula cha watu, wewe hamna mmefanya mabubu. Yaani ndio nataka niwakomeshe watu tabia kama hizo kwako wewe.
Nini shida?
Si huyu baya huyu kala chakula afu ananifanya bubu.
Wewe unakula chakula chako fela uni.
Hizo niache bwana.
Mimi nitalipa hela yako, sawa? Yaani wewe achana naye.
Nimekuwa nani naomba hela.
Kuja kwanza muona kuku huyu. Achana naye. Mimi nitakupa kwanza, njoo niweke chakula ndani.
Naomba hela kwa tatizo.
Nitakupa dazu bwana, mimi yule. Njoo niweke msosi, achana naye bwana. Wewe. Vipi mzee? Mbona una simu yangu? Kumbe ni wewe. Hebu inuka. Njoo. Sasa kwanza wewe ni nani? Umetoka wapi? Mpaka unakuja kulala sehemu yangu? Kumbe ni bubu. Hivyo ndivyo ilivyokuwa rafiki yangu. Malebo, umefanya dhambi kubwa sana. Umemkosea sana rafiki yako Malebo. Lakini kwa nini umefanya kitu kama hiko? Sasa mimi ninachokushauri, itabidi urudi kijijini. Uende kumwombe msamaha rafiki yako. Na pia uende kaione familia yako Malebo.
Wewe unataka Chuku mimi niue, unataka niue mimi.
Hawezi kukuua. Mimi na imani ukimuomba msamaha hata Mwenyezi Mungu atakusamehe. Ulichokifanya ni kikubwa sana. Hata Mwenyezi Mungu apendezwi nacho. Sawa Malebo.
Sawa sasa.
Sasa itabidi uende ukafue hiyo kofia na ukabadilishe hizi nguo zote kidogo uwe smart. Mimi nina kiela hapa kidogo. Tugawane. Nikupe kidogo kanunue kishati. Hii utaenda kwenye hii kidogo mimi nikae. Unajua?
Asante sana rafiki yangu.
Fanya hivyo yani
Hata mimi nimekumbuka sana familia yangu.
itabidi sasa fanya haraka twende.
Gari ya mwisho unajua inapita saa 12. Kama hivyo ndugu yangu, unavyoona safari imeshawadia. Kikubwa uende moja kwa moja kwa mama yako, ukamsalimie mama yako na familia. Cha pili uende kwa rafiki yako kamwombe msamaha. Sawa.
Naelewa sana ndugu yangu.
Sawa. Sasa so naenda huko mwisho siku anisahau na mimi hapa tena.
Siwezi kukusahau rafiki yangu. Tuko pamoja.
Haki sawa bwana. Safari njema bwana.
Sawa bwana.
Haya bwana. Wewe bwana.
Haya, kwaheri. Mama. Mama. Wewe dada wewe. Mama. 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 We mama we. Mama. Sasa wapi? Mama.
Yo, chenda mlama. Amina we. Ha. Yamka sura we. Wasafiri muwe macho, chombo cha zama. Wasafiri muwe macho, macho. Na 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 na. Na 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 na. Chombo hicho, chombo hicho, chenda mlama. Wasafiri muwe macho, chombo cha zama. Chombo hicho mlama. Nikusaidie.
Mimi Malebo.
Unasemaje? Malebo. Malebo.
Malebo.
Ah, subiri kwanza yangu.
Niache, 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 niache.
Subiri kwanza. Hebu vuta kwanza subiri. Ah, chini ngoja kwanza. Mwache kwanza. Ah, hebu chini, achini kwanza, chini.
Nini?
Hebu vuta kwanza
Kapata nini? Wamepata nini? Subira nini? Subira nini? Umesahau?
mimi
Umesahau? Yaani wewe.
subiri kwanza.
Nini? Nisubiri nini?
Hebu angalie kwanza hata pale alipo bwana atakuwa yo umuoni kama atakuwa na matatizo.
Aya. Anatusaidia nini? Anatusaidia nini? Umemsahau?
Ah ah.
Umemsahau?
Mimi sijamsahau bwana. Subiri, subiri kwanza. Sogea hapa bwana.
Yaani wewe.
Hebu tulia basi mke wangu.
Nitulie nini?
Sababu hata mimi pia nimkosea. Rafiki yangu Malebo, karibu sana kijijini kwetu hapa. Karibu tena.
Naomba nisamehe sana. Nimekuwa mkosefu kwako na kwa Mungu pia. Sitaweza kufanya makosa aina yoyote. Naomba nisamehe.
Malebo. Mimi toka ile siku tu tayari nishakusamehe. Lakini kwa nini ulitoka ukaenda mbali sana?
Sasa ushamsamehe aondoke.
Subiri kwanza mke wangu.
Nisubiri nini? Si aende sasa.
Kwani ulienda mbali na mimi Malebo? Malebo. Nimeshakusamehe siku nyingi sana rafiki yangu. Karibu tena katika kijiji chetu. Karibu sana. Karibu sana.
Karibu sana ndugu yangu Malebo. Karibu tena hapa kijijini kwetu.
Huyu ndio Malebo.
Ndiyo mama, Malebo.
Kijijini kote hapa najua kwamba Malebo ameshafariki. Kumbe yuko hai.
Ndiyo.
Kaka. Kaka, ulikuwa wapi kipindi chote hiki?
Dada, mama yuko wapi?
Kaka, mama ameshakufa nje.
Mama amekufa.
Hapo sitoshe, nimeona hujahudhuria hata kwenye ndoa yangu.
Nimempoteza mama. Nimeshindwa kuhudhuria kwenye ndoa ya dada. Ama kweli mimi nalana Chuku. Chuku ndugu yangu, naomba nisamehe sana. Najua nimekukosea vikubwa sana. Nimekukosea kweli.
Kaka, yule ndio mwanaume ambaye amenioa.
Ndio Malebo. Mimi ndio mume halali wa dada yako. Na kwa kuwa ulilamba asali kwa aibu na mwisho wa siku ikakupalia, tusahau yaliyopita na tugange yajayo, kwa maana mbele anafurahisha sana. Mama, shemeji Chuku na wengine, mimi ningependa niseme kitu kimoja tu. Kwa kuwa Malebo alilamba asali kwa aibu na mwisho wa siku ikampalia, haya yote ni mapito. Mimi ninachokiomba kitu kimoja, mimi na mke wangu pamoja na shemeji yangu Malebo, naomba tuende naye.
Nashukuru sana. Ila sisi tunachowaambia tu, tutakapofika huko, rafiki yangu Malebo, usinisahau sana kupitiliza. Naomba tu urudi kijijini tena uje unisalimie. Kwa nilikukumbuka sana rafiki yangu. Usinisahau. Usinisahau. Usinisahau.